Mimi nafaidikaje na Lissu kuwa ndani? Anayefaidika na Lissu kuwa ndani ni yule aliyemkamata, ndio anafaidika. Mind you, Lissu alipigwa risasi, nimesema hapa. Waliokuwa wanataka kumuua Lissu ndio wanajua faida watakayoipata wakimuua. Watafanya siasa bila mpinzani formidable kama Tundu, ambaye mimi namheshimu sana, na sio tu jana, he knows that. Hao ndo wananufaika naye. Wanaonufaika naye kuwa ndani ni wale wenye kesi, wanaolipa mawakili, wanaokwenda kuprosecute kesi. Ni serikali ya CCM nzima na viongozi wake wanaoogopa kushindana naye. Mimi sishindani na Tundu kwenye jambo lolote. Lakini cha tatu nilisema juzi, kama nanufaika na hii kesi, wangemwachia ili hayo manufaa yaondoke kwangu, yaende kwake. Manufaa gani yani ya kuongoza chama cha upinzani kwenye nchi ambayo ni ya kidikteta kama ya kwetu? Muda wote nakaa, familia yangu iko kwenye matatizo, mimi mwenyewe nawindwa. Yani ni manufaa gani mimi napata? I'm pushing kwa sababu najua nikirudi nyuma tutawanufaisha hao watu. Ndio maana tumekataa kupiga magoti. Sasa jitihada tumefanya. Siwezi kudisclose baadhi ya vitu. Mimi nimeongea na wazee wengi tu kwenye nchi hii. Mwambie Samia mwachie Tundu. Tumefanya hivyo kabisa kabisa. Mimi nimepigiwa simu na baadhi ya watu nikawaambia masharti yetu ni haya, ni haya, ni masharti ambayo ni sahihi kabisa na ni halisi, mwachieni. Na ndio msimamo wake mwenyewe.
Lakini unafikiri
Tumeonana na mwenyekiti juzi alizungumza. Tumekwenda gerezani, tumeonana naye katika attempt hii ya kumfanya aachiwe. Unanielewa vizuri? Lakini kwa sababu hawa watu wanataka mpaka tu bend, na sisi hatuta bend. Sio mimi tu, yeye mwenyewe hawezi kubend. Yeye mwenyewe wamemfuata kumshawishi, amewaambia this is a no go zone. Kuna maeneo sisi hatuwezi kwenda. Mtu hawezi kukukamata akakwambia bana na kuweka ndani, lakini sharti la kukuachia nilale na mke wako. Kama ni mwanaume halisi utasema niulie humu humu, ulale naye nikiwa sipo sioni. Unanielewa? Kuna masharti ambayo mtu akikupa unamwambia fanya unachotaka. That is the nani, ndio hapo tulipo kwamba kuna masharti mtu akikuletea sisi, mimi, chama chetu, mwenyekiti wetu, kuna masharti ukituletea atakwambia fanya unachotaka. Kwa sababu after all sisi wote ni binadamu. Yes.
Unavompima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na nikirifaa mazungumzo ambayo mliyafanya, mlisema ulikuwa katika ile cabinet ya watu watano ambao mlikaa naye, mheshimiwa akasema bana, mimi sipendi watu wafanyiwe hivi, tukae tulete nchi pamoja na vitu kama hivyo. Unahisi kuna watu ambao wako nje pengine ya matakwa na ridhaa ya mama kuhusiana na jambo hili ambao ndio wanashinikiza pengine Lissu asitoke, lakini mama yuko huru kutoa uamuzi wa mwisho?
Mimi sitaki kuamini hiyo. Watu wao wanasema hivyo kutaka kushift blame. Wazungu wanasema the buck stops with you. Aliandika hivyo rais wa Marekani kwamba the buck stops here. Nafikiri ni Franklin Delano Roosevelt. Kwamba uongozi ukifanya makosa, mtu ambaye anawajibika namba moja ni wewe. Yaani unawezaje ukasema umepotoshwa, ukaambiwa kumkamata kiongozi mkuu wa upinzani ambao unashindana naye, ukakaa naye mwaka mmoja na nusu, mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi. Kwamba husikii hayo, huelewi. Huyu mtu afya yake inazidi kudeteriorate. Lissu alikuwa anazunguka mle ndani anafanya mazoezi, anazunguka mara 50. Baadaye hip yake imezidi kuuma, sasa hivi amezunguka mara 20. Wiki hii wamemzuia kabisa, hawezi kutembea. Hata akija pale anatembea kwa kuchechemea, kwa sababu ile hipu ambapo alipigwa vikawekwa vyuma huwa anaenda kurekebishwa na kupewa matibabu zaidi. Sasa ni mwaka mmoja na kitu. Sasa wewe hujui kwamba kiongozi huyu ikitokea amepata shida ukiwa naye, unawaambiaje Watanzania? Watanzania ambao wanajua na wanaamini kwamba unamuonea, utawaambiaje kwamba mchukueni tu mkamraze? Inawezekana hiyo? Si unataka kuleta matatizo kwenye nchi? Tukisema hayo wanasema sisi tunachochea. No, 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 tunasema tu ukweli. Mimi sitaki kuamini makosa yanayofanyika anayajua, kwa sababu kwa mfano PJ, unajua kosa ambalo Watanzania mnafanya ni kuona kwamba kiongozi akikosolewa ni makosa makubwa sana.
Naam.
Kwanza mimi nataka niseme mbele yenu, sina tatizo lolote Na Samia Suluhu Hassan as a person, kama mtu, I have no any problem na yeye. Sina shida na familia yake, sina shida na mheshimu, ni binadamu, anaweza kuwa na mambo mengine. Nina shida na namna ya uongozi wake, ndio tatizo tulilonalo, na sisi tunataka kuubadilisha kidemokrasia. Sisi hatujataka kuingia polini kuchukua bunduki, hatujataka kuwa na vikosi vya kupigana polini. Tunataka tubadilishe nchi hii kidemokrasia. Sasa makosa yanayotokea, kwa mfano utaratibu wa ndani ya CCM, chukua kanuni za CCM zenyewe za uchaguzi, chukua katiba yao inasemaje kwamba mtu anakuwaje mgombea wa ubunge wa CCM au rais. Inatangazwa nafasi, unachukua fomu, hiyo ni katiba yao, unarudisha fomu, alafu inafanywa hivyo baada ya bunge kuvunjwa. Lakini yeye ameingiaje? Kabla hata bunge halijavunjwa, mwezi wa kwanza wameenda kwenye mkutano mkuu maalum, ulikuwa na ajenda nne: kupitisha sijui ilani, kumchagua Wasira, kufanya tathmini ya utekelezaji wa ilani. Ghafla tu inaibuka uchaguzi, unafungia watu wote nje, na msajili yupo. Msajili ndo anapaswa kusimamia hivi vyama. Msajili said nothing, hakusema chochote kwamba mmevunja katiba yenu, chaguzi hazijatangazwa, hamja nani. Wakaenda tena, watu wameshachukua fomu, wamerudisha. Unakumbuka kanuni za CCM zilifanyiwa marekebisho katikati ya game. Yaani mechi inachezwa Simba na Yanga, refa anapuliza kipenga, tupumzike kwanza, subiri kwanza, alafu tunabadili sheria. Sheria namba 17 tunaiondoa, tunaweka nyingine. Haya, tuendelee. Ulichowahi kuona wapi hiyo? Katikati ya mchezo. Kwa hiyo wakasimama, wakafanya, wakabadilisha kanuni. Watu walichochukua fomu, wamesharudisha fomu, wanaenda kwenye kupigiwa kura za maoni, wakabadilisha kanuni katikati ya mchezo, tena wakaibadilisha kidigitali. Haya, tuendelee sasa. Wakapitisha si wagombea. Kwa hiyo mimi naamini hivi vitu vinafanyika deliberately. Ilikuwa ni mahesabu. Tutafanya hivi ndani ya CCM, tutachezea watu mitama. Baadaye kumaliza ndani ya CCM akasema tumeshapitisha sasa, tunaenda kukabiliana na Tundu. Tunamwezaje? Tumkamate, tumweke ndani. That's what happened. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mchezo uliopangwa, anaujua na ni kuwa binadamu tu. Mwaka mmoja na kitu inatosha. Amwachie Lissu. Kama ni uongozi umeshachukua, umejitangaza kila kitu, mwachie Lissu arudi barabarani.